Hii ni Bibo Media.
E bwana, unaambiwa Jangwani kunaendelea kuwa kwa moto baada ya dirisha dogo la usajili kuweza kufunguliwa. Tumeona kwamba klabu ya Dar es Salaam Yanga Sports Club ikiendelea kufanya usajili wake wa kuweza kuchukua wachezaji bora kutoka timu mbalimbali. Leo tukiona kwamba mchezaji kutoka timu ya Al Ahly ameweza kuchukuliwa na klabu ya Dar es Salaam Yanga Sports Club na kuweza kumsaini mchezaji huyo anayefahamika kwa jina la Masudi Juma kutoka katika klabu ya Al Ahly FC. Ameweza kuchukuliwa na Yanga Sports Club ili kuweza kuchezea katika kikosi cha Yanga Sports Club, na Yanga Africans imeweza kusema kwamba 2020 hadi 2021 wataweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Ndio maana wameweza kusajili striker kutoka katika klabu ya Al Ahly, na sasa hivi tumeona kwamba Yanga Africans ikiendelea kufanya usajili wake vizuri mara baada tu ya kuweza kufunguliwa kwa dirisha dogo la usajili Disemba 15, na tuliona kwamba Yanga Sports Club ikiendelea kufanya usajili wake ikiweza kununua beki na kuweza kununua mastriker kutokea klabu mbalimbali, na mchezaji huyo kutokea Al Ahly ni mchezaji ambaye aliweza kuzaliwa mnamo tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 1990 ndo aliweza kuzaliwa mchezaji huyo ambaye anaitwa Masudi Juma. Kiukweli Yanga wako katika kasi ya 5G kuelekea kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kulingana na umaridadi wao wa kuzidi kuboresha kikosi. Hatimaye mimi nimefikia mwisho na sina la ziada. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Tukutane wakati mwingine.